Rais alitembelea katika jimbo lenu la Ngara. Mheshimiwa mbunge wenu Ndaisaba aliomba ombi maalum na viongozi wetu wa dini juu ya hali ya upatikanaji wa maji katika mji wetu huu wa Ngara, kwamba maji ambayo mnayoyapata ni maji ya mgao. Ilinichukua siku mbili tu nikaje hapa Ngara kuona hali halisi na kuona namna gani tunaweza tukasaidiana. Mheshimiwa Rais alinielekeza kutoa milioni 500 ya haraka ili ujenzi wa mradi hapa uweze kuanza mara moja. Tumekuja hapa kuona hali ya utekelezaji wa mradi wa maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeridhika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Ndugu zangu, hapa ilikuwa ni elekezo na agizo la Mheshimiwa Rais. Naomba nimfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mradi huu umekwisha kamilika. Mahitaji ya maji katika mji wa Ngara ni lita milioni 2,900,000. Lakini mamlaka yetu ya maji sasa hivi ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 2,070,000. Sasa tuna kisima ambacho sasa hivi kutokana na hitilafu ya kipindi hichi cha kiangazi, kwa maana mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo tuna uhitaji wa maji zaidi. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumekuja na nitakayoyatoa, katibu mkuu yupo, mtoto wenu, kijana wenu, nimwelekeze katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndani ya mwezi huu unaoanza alete milioni 500 kwa ajili ya ujenzi, kwa maana ya uchimbaji wa visima katika eneo kule la vyanzo vya maji, lakini fedha hiyo nyingine itumike kwa ajili ya kutoa mabomba chakavu katika mji huu wa Ngara na kuongeza usambazaji maeneo ambayo hajafika maji, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo wanangara unyonge basi, kwa lugha nyepesi. Eneo lingine mmezungumza juu ya changamoto ya gari, hamna gari. Tumetoa maelekezo kwa katibu mkuu ndani ya wiki moja lije gari hapa Ngara ili muose fanye kazi ya kuwahudumia wananchi wa Ngara. Kwa hiyo hamna kisingizio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, niahidi mbele yako mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo kwa wanangara kupata maji safi salama na yenye kutosheleza.
Tukupongeza kutupatia maji na salama, tukupongeza umvelelo. Saa Juma Aweso tukupongeza umvelelo.